First, advocate for change of law of adverse possession cause fraudsters might displace landowners, chase and then erect structures on land, live then claim. Majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. Sasa mfuasi ananiambia kwanza ni advocate for change of law of adverse possession. So swali number 1, what is adverse possession? Adverse possession under the law of equity wanga ni wakati mtu aki squatter akiingia kwa shamba yako na shamba yako hujakuwa ukitumia, afikisha 12 years ataenza enda ku claim under law of equity apewe adverse possession, kwa sababu ile shamba amekaa for 12 years na hujamfukuza na ako open and notorious. So hiyo ndio adverse possession. So mfuasi alikuwa ananiambia ni advocate for change of law of adverse possession kwa sababu hawa squatters wanaweza displace the landowners. So iko hivi, kwa adverse possession, one thing, hiyo ni sheria imewekwa kuensure hawa watu wenye wako na mashamba kubwa wasikuange tu na mashamba kubwa mingi, wako na title deed, zile shamba hawazitumii. So that's why the advocates came with a regulation that mtu ukiwa na shamba kubwa yako hutumii, squatter aingie kwa shamba yako haumtoi, akaya malize 12 years aende aweze ende kuclaim kotini, atapewa ile shamba. Sasa mfuasi anasema kwanza tubadilishe ile law of adverse possession kwa sababu hawa squatters wanaweza take advantage, wafukuze wenye shamba alafu baadaye weke structures and live and then claim them. So hebu kwanza tujifunze adverse possession you obtainiwa na nani ama vipi. So one thing tumesema lazima ukuwe umeishi ile shamba for 12 years bila kutoka. Again, lazima ile shamba akuwe peke yake. So hata kama ni 20 acres ama ni 30 acres, kama kuna squatter wawili hawawezi pata adverse possession. Na squatter inamaanisha mtu ameingia ile shamba bila idhini ya mwenyewe. So hakuomba ruhusa, alipata tu shamba ina mtu akaingia. So one of the requirement ya kuobtain adverse possession, lazima mtu akuwe open and notorious. Open and notorious ni kumaanisha si wale watu unaendanga kwa shamba unakuta shamba yako analima lakini kwa ground hauonangi ni kina nani. Hawa hawezi akuwa adverse possession. Lazima akuwe boma yake imejenga hapo na anatumia ile shamba yako, ako open and notorious. Again, lazima akae for those 12 years, lazima akae all that duration. Si ati alikaa miezi 3 akahama akarudi tena. Again, lazima akuwe peke yake. Again, lazima akuwe kuna kitu anafanya kwa ile shamba yenye iko inakiuka kanuni za mwenyewe. Si unaona mwenyewe ameacha shamba yake bila kulima. Sasa kama huyu mtu adverse possession akianza kulima ama kutumia ile shamba, inamaanisha mwenyewe halimi. So kuna kitu huyu mwenye squatter ameingia ile shamba anafanya kitu yenye mwenyewe hajampea authority to work on it. Alafu ya mwisho, huyu squatter akienda aweze kujipresent aseme hii shamba nilikuta ikiwa empty, nimepanda miti, that's deforestation, for afforestation and deforestation. Again aseme hii shamba ingechukuliwa na soil erosion, lakini nimeweza kuweka gabions, nimeweza kucontrol hivi. Akiweza kueleza hivyo na amekaa ile shamba for 12 years na ni squatter na anaishingi peke yake na ako open and notorious, under law of equity atapewa adverse possession. Thank you.